Kipindi hiki kwa sasa kinadhaminiwa na My Bridal Care. Wao wanauza nguo za maharusi, nguo nzuri kabisa za maharusi. Mtazamaji, wewe tukuulize, uko wapi? Saizi yako ni ipi ya nguo? Na wakati huo huo utuambie basi unapenda magauni ya aina gani? Kwa sababu ofisini pale My Bridal Care kuna magauni ya aina tofauti tofauti. Ya kuna aina ya Cinderella na nyinginezo nyinginezo. Kumbuka hao hao My Bridal Care wanauza lotion nzuri kabisa. Lotion hii ni ya kukupunguza wewe mtazamaji tumbo, ya kukupunguza wewe mtazamaji mwili. Mwingine unakuta ana mkono, mwanamke ana mkono, unaweza kusema huyu anabeba chuma au nini, kumbe kazaliwa nao subhana. Njoo upunguze tumbo, njoo upunguze mikono minene. Ya kuna lotion nzuri kabisa inaitwa Slimming Board. Njoo upunguze tena, unajua kuna kupunguza na kukata. Hii inaitwa njoo ukate tumbo. Hutaki kuwa na tumbo fulani hivi kama la mama yako hapa. Hao My Bridal Care wanauza Apetamin. Inawezekana ulikonda kwa mawazo, stress. Unajua siku hizi kuna mambo mengi mji huu, alafu muda mchache. Jamani, hawa hawa My Bridal Care pia wanauza Apetamin nzuri sana, inarejesha afya yako. Yes, mtazamaji, naomba pia niwashukuru tena wadhamini wetu wengine. Hawa ni Kiki Africa. Kiki Africa, sema wewe mtazamaji unataka lesi aina gani? Kitenge aina gani? Good enough, unaweza ukauziwa pia kwa bei ya jumla. Karibu sana. Hawa Kiki Africa wanavyo vitenge vinavyokwenda na wakati peke yake, na wanapatikana Kariakoo na duka lao jingine liko Mwenge sokoni.
Mambo vipi?
Poa.
Naomba ujitambulishe.
Well, naitwa Baby J almaaruf Malkia kutoka visiwani Zanzibar.
Okay, Baby J, naomba utupe freestyle ya moja kati ya nyimbo zako ambazo unakumbuka mashabiki zako walizipokea vizuri sana. Naam.
Zipo nyingi lakini hiyo moja ambayo hata mimi pia ni favorite. Kuna wimbo nilifanya na Banana Zorro inaitwa Mpenzi Wangu. Tunaimba hivi: inuka wakuone mpenzi wangu we, uliyejaa moyoni mwangu mpenzi wewe, wewe ndiye chaguo la moyo wangu we, wewe ndiye unayefaa kuwa mume wangu we, nataka watu wote wajue kuwa nimewahiwa, nataka pia watambue mwezi ujao utanioa. Acha niringe nawe, acha nijidai nawe, acha nienjoy na.
Hongera sana Baby J.
Thank you.
Ilikuwaje mpaka ukaanza kuwa mwanamuziki, kuimba and so on? Naam.
Hakuna zaidi ya kuwa na talent, naweza kusema. Talent yangu ndio imenifanya mpaka nimeanza kuimba, lakini kilichonifanya ni zaidi ni baadhi ya watu ambao walikuwa wamenizunguka, wao ndio walianza kugundua kipaji changu kabla yangu. Hao ndio walikuwa wananiambia wewe mwimbaji mzuri, wewe mwimbaji mzuri, na ukitizama ndani yake kuna talent. Kwa hiyo hicho ndio kilinifanya mpaka nikaona bora nijaribu kuimba. Na kweli,
Hongera sana Baby J, hongera sana, hongera sana.
asante.
Baby J, naomba utuambie kwa sasa, muziki wako imekuwaje? Una kitu gani kipya sokoni? Yes.
Kwa sasa nina kazi nyingi na wasanii wakubwa, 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 wakubwa.
Lakini kwa sasa hivi kazi ambayo itakuja kuwa released ni wimbo ambao nimefanya na Mwana FA ambao unajulikana kama Romantic. Baada ya nadhani hatutachukua muda mrefu sana, watu wataiona na kuisikia, na huo ndo utakuwa wimbo rasmi ambao utanirudisha kwenye industry ya muziki.
Wow, hongera sana. Mwana FA unamzungumziaje?
Thank you.
Kwa sababu amekuwa sio mwanamuziki wa kuruhusu kolabo mara nyingi.
Yeah.
Unamzungumziaje FA?
Well, kwa ninavyomfahamu mimi naweza kusema FA ni kwanza ni mwanamuziki mzuri, ni mkubwa kama nilivyosema, na tofauti na watu labda wanavyomuona. Kwa upande wangu mimi namchukulia ni msanii ambaye anapenda kudeal na mtu ambaye ana talent, yani ana kipaji na anajielewa. Kwa sababu hata wakati mimi nataka kufanya naye kazi haikuwa issue kubwa sana, ilikuwa ni haikuchukua muda sana, kwa sababu aliamini kipaji changu na pia kuona kwamba niko serious na kitu ninachotaka kukifanya. Naamini mtu yoyote akiona akikuona yani unaweza kufanya kitu unachotaka kukifanya au pia uko serious na hicho kitu. Kwa hiyo kwa upande wa FA ilikuwa sio kazi kubwa sana. Hata hivyo mi nasema namshukuru, naweza kusema hivyo, yeah.
Asante. Siku kadhaa zilizopita amezungumziwa FA ya kuachana na mwanamke wake. Wakumbuka miaka kadhaa tu alifunga ndoa akabahatika kupata mtoto na sasa hivi inasemekana ndoa yake imevunjika. Wewe unalizungumziaje ukiwa moja kati ya washikaji?
Hivi ni FA au ni AY hicho kitu? Aliachana na mkewe ni FA au
Tunamzungumzia
FA, ya? Kusema kweli sijapata hizo taarifa, lakini in case kipo hicho kitu, nadhani hivyo vitu ni vya kawaida, vipo katika mazingira ya mapenzi, maisha ya mapenzi, japo mara nyingi kwangu mimi naona ni kitu kibaya, hasa kwa watu ambao tayari wameshapata mtoto, kuwa mbali mbali. Unajua matatizo yapo, kugombana kupo, kasoro zipo, lakini ifikie time mzazi au wazazi wajaribu kuziangalia pia kasoro zao na matatizo yao. Kwa nini kabla ya mtu kuwa labda na mtoto, mkiwa bado hamjapata mtoto, kuna kitu kipo, lakini mkishakuwa tayari mmeingia kwenye mazingira hayo ya kulea tu, kuna kitu kingine kinaongezeka extra, na hicho ndo kinakuja kinavuruga, sijui kwa nini. Kwa hiyo mi nadhani na waasa labda, ikiwa ni kaka zangu au dada zangu ambao wamenitangulia, tujaribu kuangalia pia hivi vitu vidogo vidogo, tujaribu kuvi-escape kwa sababu watoto wanapata tabu.
Oh, safi, ushauri mzuri sana.
Yeah.
Tunaona umeamua ku move on. Sasa hivi una maisha yako, unalea vizuri mtoto wako, ana afya nzuri, na we mwenyewe ng'ari ng'ari. Hebu tupe siri yako. Nini hasa siri yako?
Siri ni kujiamini, yani unajua siku zote kulitambua tatizo ni kitu kizuri sana na kinakutengenezea nguvu, heshima na yani nguvu, heshima na kujielewa. Yani mfano labda siku zote mkiwa katika mahusiano kunakuwa na matatizo mengi, labda unavumilia, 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 lakini ikifikia time ukisema sasa ngoja nifanye hivi, ngoja nipite huku, kuamua wewe mwenyewe pia, yani ni kipaji kikubwa sana, na hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikakupa nguvu, ukajikuta unapata vitu ambavyo haukutegemea, au unaweza kufanya kitu kikubwa bila wewe mwenyewe pia kuamini. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu labda kinachonifanya niwe niko sawa na mambo yangu kuwa yanaenda vizuri ni ile kuona okay, labda kumbe nilipokuwa huku nilikuwa napoteza time, acha niangalie huku. Kwa hiyo ni kujitambua, naweza kusema kujitambua na kujiamini.
Safi.
Yeah.
Vipi kuhusu boyfriend mpya? Baby J, unang'aa, unawaka. Sitaki kuamini kwamba hujapata boyfriend mpya. Vipi Mahusiano mapya?
Mapema kuongea.
Mapema eh?
Yeah.
Okay, lakini unayo au huna? Au ndio mapema kuongea?
Ee Mungu. Bado mapema.
Bado mapema.
Na
Mikakati yako ya muziki
mikakati yangu ni kurudi rasmi kwenye tasnia ya mziki kwa sababu najua fans wameni miss, naweza kusema hivyo. Watu wanatamani kumuona Baby J. Kuna vitu yani vimemiss vilikuwa kwenye game, so muda usio mrefu watapata hizo burudani, na pia kuna ngoma nyingi sana zitakuja, yani watamuona Baby J mpya pamoja na ladha mpya mpya. Kwa hiyo nadhani watu wakae mkao wa kula au wa kumaliza kula.
Wa kuanza kula.
Mkao wa kula, wa kuanza kula ya.
Kuna wanamuziki wengi sana wa kike ya Baby J. Yupi ambaye unasema one day ananivutia kufanya naye collab?
Oh, I like Vanessa. Really. 100%. Na tuna plan tayari ya kutengeneza kazi. Naweza kusema tulikuwa tumeshaanza chorus, beats na vitu vingine, bado vitu vidogo. Kwa hiyo nampenda sana na watu wasubirie collab yangu mimi na Vanessa.
Kwa nini ikawa Vanessa?
Kwa sababu nampenda. Anafanya vizuri, anajielewa. Of course wote wanajielewa, wanafanya vizuri, lakini kwa Vanessa iko zaidi kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi sana pia na share naye vitu vingi. Kwa hiyo nafahamu. Yeah, najua yani ile kitu gani yuko nacho ambacho artist wengi sana hasa wa kike hawako nacho.
Industry hapa visiwani Zanzibar tunaona jinsi muziki wenu ulivyo, unasubiri matamasha makubwa makubwa tu labda Sauti za Busara, na huenda ikafika Sauti za Busara wengine msipate nafasi hata ya kuperform.
Ndio.
Una ushauri gani kwa tasnia hapa visiwani Zanzibar?
Mimi nachoshauri hasa kikubwa ni kwamba Wazanzibari tuangaliane wenyewe kwa wenyewe kwanza, tubebane kwa sababu wenzetu mpaka wanakuwa wakubwa, sisi ndo tunakaa tunawasikiza. Ina maana nafasi pia zinatoka huku kwa wenyewe binafsi. Tuache kutoa nafasi kwa watu wa nje ambao tayari wameshapata nafasi. Tubebane sisi wenyewe, tushikane na tusogezane ili na sisi mwisho wa siku heshima ichukue nafasi yake. Sisi tukitoka kwenda kule tuwe na heshima, na wao wakitoka kuja huku pia kuwe kuna heshima. Kwa hiyo mimi nadhani tuangaliane pia na sisi wenyewe ndani.
Baby J, inasemekana watu wa Zanzibari huku hampendani, Mzanzibari mwanamuziki hataki kumwona Mzanzibari mwenzie akiwa amesonga mbele, na hata ikitokea mnasonga mbele mnarudishana nyuma nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Hii haswa wewe unalizungumziaje?
Hiyo si kwenye tasnia tu, I mean sio kwenye mziki tu peke yake. Tuna hilo tatizo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu naona ataliondoa. Nikisema nizungumzie kwenye tasnia yetu hii, kweli mapenzi hakuna, yani tunapendana kinafiki, na ndio maana kila siku tuko pale pale. Au zamani kidogo mziki wetu Zanzibar ulikuwa uko vizuri, kwa sababu naamini watu ambao walikuwa wanafanya mziki walikuwa ni watu wengi ni watu age zao kidogo zimeenda, yani kuanzia labda 28 huko 30, kwa at least bongo, I mean mziki wetu ulikuwa uko vizuri tofauti na sasa hivi. Sasa hizi ni wengi watoto, kila mtu anataka namba moja, hataki kujua labda Baby J mpaka kawa Baby J alipitia vitu gani, alipita wapi, alikutana na nini. Yeye msanii akitoa tu ngoma yake siku moja imechezwa siku mbili tayari anasema utaniambia nini, mimi mwenyewe najua kuimba. Kwa hiyo ile heshima hamna, kwa hiyo kama heshima hamna ina maana na mapenzi pia nayo hayawezi kuwepo.
Oh, asante sana Baby J, naomba neno moja kwa ajili ya mashabiki yako la kufunga hii.
Well, neno langu kubwa mi nalotaka kuacha nalo ni hili, jamani, ustaarabu adabu. Usipokuwa mstaarabu huwezi kuwa na adabu. Kwa lazima tuwe wastaarabu, Tudumishe adabu zetu.
Asante sana Baby J, tunakukaribisha sana sana.